Nani ataruhusu serikali ambayo tulitafuta kwa jasho na huzuni ati ianguke? Hata wewe ufikirie ile mahali yote Rais William Ruto alipitia na naibu wake Rigathi. Mnakumbuka venye walifanyiwa? Walifungwa, waliteswa, walinyimwa, walikatazwa pesa, walifanyiwa mambo mingi sana. Inawezekana hiyo mashida yote tulipitia, alafu ndani ya mwaka 2 ati nyumba ianze kuporomoka? Hiyo ni porojo ya watu, na nataka niambie hawa watu, sisi tuko macho na sisi ndio tutachunga hii serikali mpaka 2027, tumalize 27, 2032. Watu wasikie vizuri sana, tuko hapo.
Serikali iko sawa na Mheshimiwa Rais William Ruto anafanya kazi yake kwa uzuri. Hiyo fitina ingine yenye unasikia, that is hearsay. Hakuna shida na hakuna factions kwa serikali ya Kenya Kwanza. Ni moja na iko imara.
Na tunataka kuambia Rigathi Gachagua, endelea kutushikilia kwa mambo ya kahawa, mambo ya majani chai. Rigathi mwenyewe amesema hata saa zingine anapatiwa break, ameenda kuomba huko kwa mountain, na tuombee sisi kama Kenya. Si alisema hivyo? Sasa fitina na siasa ni ya nini? So tukianza siasa ya sijui Rigathi anasema hivi, William Ruto anasema hivi, nyinyi mnafikiri kazi inaweza fanyika saa ile kuna migogoro? Wewe kwa nyumba yako saa ile mnachapana na bwana na bibi, kuna kazi inafanyikanga hapo?
Si tumwambie president wetu asante kwa sababu ametuletea project ambayo ni ya national government, pesa ya serikali kuu.
Ako chapati ngebel, kebele komosi kor korur kewekyi komosi. Ala kibele ak kiam kebeberta agenge. Ni chekikilewenon ine ako chekioib kecherok ko oeng alak. So sabarisiek mut, 207.
Musarek alechi iye musarek anan kimetoiwo. Makikoyam kometoiwo ng'alekab musarek. Woi simetoiwo siam lunch, ae musarek anendet saa 4. Asante sana.
Sawa. Mko sawa? Hadi bwana.
Haya, Mheshimiwa Johana Ng'eno ambaye ni chairman wa Housing Committee huko. Kutakuwa na taa pia. So soko ni 24/7. Na naona ndio hii mvua, mnikubalie at least wageni wetu waseme kitu, si ndio?
Aye ko senior.